Msichana yangu na kijana yangu ya media hapa Nairobi, Jeevanjee Garden.
Nilifika
Baada ya kushukuru, jina yangu naitwa Mzee Abdullah. Hama kwa mtandao ameweka dini na nchi, dini na nchi.
Sasa nilienda nilikuwa nimeambiwa nitaanza kutumia hii
Wa vijana yangu wakaniita kuja zungumzia tatizo kidogo kidogo ya Kenya.
lakini
Nami nilikuwa sijajibanga ankurfo intana kara, lakini wa vijana namwambia mimi kama mzee ya Jeevanjee Garden, wewe nyamaza, kuja tusema maoni yako. Maoni yangu ya kwanza, mambo ya mgonjwa ilitokea, hiyo kweli naweza ongea haraka sana. Mambo ya mgonjwa alitokea mzuri ya viongozi yetu, ikawa sisi wa Kenya hatuoni watu chapachap. Viongozi wamesikia mgonjwa ametokea na demokrasia ya Kongo ambaye alikuwa anaitwa Zaire, na hiyo mgonjwa naweza lipuka mpaka tena Amerika naye akajitokeza akasema mambo ya hii mgonjwa ilitokea na East Africa. Sisi wa European Union group ya Trump wakasema sisi nasi tutatengeneza ofisi yetu ama hospitali yao katikati na Kenya na Uganda hivi ama demokrasia ya Kongo. Hii mambo tuangalie kijibla Afrika mzima ama nje mzima. Sasa hizi jambo mbili amejitokeza. Kwanza, wa Kenya wamekuwa wakae tayari, mgonjwa imelipuka. East Africa na Afrika mukae tayari, mgonjwa alilipuka. Usiseme hiyo mgonjwa ni ya demokrasia ya Kongo. Pole, demokrasia ya Kongo ni jirani yetu. Usiseme hiyo mgonjwa ni ya Uganda, na Uganda na Tanzania tumeshikana hivi. Demokrasia hapa East Africa, Mheshimiwa Ruto na marais yote walishikana hivi.
Acha nitakuonyesha venye
Na mimi name niongezee hawa wakina Mheshimiwa Museveni na Mama Suluhu na rais yetu, vile wameshikanisha Afrika, washikanishe na East, hii pembe ya Afrika, wakina Ethiopia, Somalia, Eritrea mpaka Djibouti.
na ikianza mess.
Onganisheni wananchi, mtangaze mgonjwa imetokea. Na ile wasungu walisema tutakaa bande ya Kenya na Uganda tulenge hii mambo. Sisi ni watu ya kutafuta amani. Angalieni mimi. Mimi niko hapa kwa kutetea, kwa kujaribu kutatua magogoro ya dunia pamoja na ya Afrika na ya Kenya hapa.
Siko WhatsApp.
Tuanze na hii mgogoro ya Ebola. Ebola hii haina tofauti na ya zamani, inalipukaga vibaya. Mimi ni msikilizaji ya BBC, mimi ni msikilizaji ya German ilikuwa naitwa Deutsche Welle, mimi ni msikilizaji ya Sauti ya Amerika. Kwa hivyo mambo ya dunia naelewa historia ya dunia. Sasa kwa kifupi, Rais banga watu si walikuweka G7, si wewe ndio imeweka na mzungu bana Trump, wewe ni mkubwa ya dunia. Wacha nifafanue G7 nini nini. Matajiri ya dunia mizima imeungana saba, ikiongezana ni G20. Ikichukuliwa kabisa kichwa ya dunia ni G7. Kichwa ya dunia walichagua Mheshimiwa Ruto badala ya rais ya Afrika Kusini mkakamavu sana pia, naitwa Cyril Ramaphosa. Sasa walitoa kwa Cyril Ramaphosa, wakati Cyril Ramaphosa alitangaza Netanyahu ashikwe, Mr. Trump akasirika kidogo, akarusha nje rais ya Afrika Kusini anaitwa, nimesahau saa hii nimeongea, Cyril Ramaphosa. Pole Cyril Ramaphosa, mkakamavu kama rais ya Kenya. Kwa hivyo Kenya iwe tayari atangazie na wamwambie hivi, katibu mkuu ya Umoja ya Afrika umpa yeye na ni Islamu, anisamee. Islamu haongei mbaya kwa mtandao. Nikumbuke Islamu pia jana tulikuwa Sherehe kubwa ya Kiislamu, Waislamu kote duniani, mpaka Russia na nini na nini, mpaka Korea yote, assalamu alaikum, Eid Mubarak. Naitwa Mzee Abdullah, jimbo kuu ya East Africa, Nairobi. Nyinyi muna habari mpaka China, mzee usisahau China. Nyinyi yote Eid Mubarak, Mola awabariki. Niko na Iqra FM radio ya dunia hapa. Mola awabariki sana. Nimejibu wa vijana yangu chini ya Ruto ajiandae kupanga Afrika. Bana Tedros Ghebreyesus ile natembea dunia mzima, anashughulikia dunia pamoja na hii watu naitwa Red Cross. Red Cross, sikiza, maokozi ya dunia ni Red Cross. Mpaka Islamu na hawa ni Wakristo. Red Cross kaa imara na balozi ya G7 Ruto. Watu nakereka shauri yenu. Kwa hivyo watoto yangu nimejibu jibu, pole nimepigia nyinyi kelele, mrembo yetu maridadi na kijana mkakamavu. Amani ya Allah, najua hawa ni Wakristo. Amani ya Allah iwe juu yenu. Assalamu alaikum orabula.